Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Squeeze, ewe na Squeezer, pole sana.
Asante sana.
Sawa, nimekuona umefika kwenye msiba hapa kutoa pole kwa familia ya Maunda Zorro. Labda Watanzania na watazamaji wangependa kufahamu, labda unamfahamu vipi marehemu Maunda Zorro?
Ni dada yetu, dada yangu kimziki, ni mdogo wetu. Tumekuwa na chemistry moja, mimi na mdogo wangu wa kike mwanamuziki Datas Banana alikuwa na Maunda, kwa hiyo tulikuwa na chemistry fulani. Hata tukionana na mzee Zahir Zorro amekuwa na upendo, anatuchukulia sisi wote ni wanaye. Kwa hivyo ni hivyo, na ni gap kubwa sana kiukweli. Yeah.
Sawa, wakati taarifa hizi unazipokea za kifo cha Maunda Zorro, kitu gani ambacho kilikushtua zaidi ukasema da, kiukweli nimeumia sana?
Nilipata shock kiukweli, unajua huwezi kuamini. Sasa unapofika eneo husika ndo unaona da, kumbe kweli huyu mpendwa hatupo naye tena. Ni kitu ambacho kinauma, huwezi kulipokea sahihi. Ya, huwezi kulipokea sawa. Ni kitu ambacho kinauma kumpoteza mtu ghafla kwa staili hii. Inaumiza sana, inaumiza sana, yeah.
Bwana, ukiangalia leo mtandaoni kulichafuka sana. Kila mtu alimposti marehemu Maunda Zorro. Kwa nini mtu akifa anasifiwa sana? Hivi imekaaje hii bro?
Mimi mtanisamehe kidogo kwa hili, kama alivyosema Mandojo kuwa imekuwa kama ni tamaduni. Imejengeka kuwa kama tamaduni kwa sababu ya media zetu ndo ziliweka hii tamaduni. Mtu akifa unakuta unapigiwa simu. Kwa mfano mimi leo nimepigiwa simu na si ni radio gani Morogoro, yule dada moja kwa moja, yani hajui kwanza mimi ndo nimetoka kupokea taarifa, sina hata risali moja, hajajua hata naipokea vipi. Moja kwa moja unachukuliaje hii? Kwa media zinachukulia kama na wenyewe wamepata content ya kuongea, wanaona kila mmoja hakuwahi kukuuliza hiki, kukuuliza hiki, kukuuliza hiki. Ndipo pale ambapo imejengeka kuwa tamaduni na kila mtu sasa anachukulia kama ni kawaida sasa. Na ya posti labda hivyo hivyo. Kwa hiyo sio kitu chema. Tunatakiwa tujifunze, tuanze moja, tuangalie maisha kwa staili nyingine. Yes, tusiwe tunakumbukana tumekufa. Ndio unapata kichwa sasa watu wanaelewa na nini, au umeshaathirika sasa na madawa. Wale watu wa rehab camps hizi ndio wanakufuata kwa makamera, mapicha nini, huyu jamaa hivi tunampeleka soba, imekuwa hivi na hivi, wakati akiwa hai hajasapotiwa kwa lolote, akiwa yuko sawa hajasapotiwa kwa lolote. Kwa hivyo turekebishe hizi mambo.
Squeezer, unaweza kuniambia hii inatokana na nini?
Ni katika, nafikiri katika kutengeneza platform, ni moja kati ya kutengeneza platform kwa hisia za watu, tofauti na wale walengwa wahusika sana. Kwa mfano labda mimi nimefanya ngoma na Maunda, Mandojo Domokaya amefanya ngoma na Maunda, at least tukiposti inakuwa ina make sense, eh? Kwa sababu kweli tumemiss kitu. Lakini mwingine unakuta alikuwa hana hata ujirani naye, anaona naye page yake itatembeaje, basi akiweka, kwa sababu ndo habari ya mjini, akiweka basi labda itakuwa ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuache hizi habari, hizi huruka ambazo hazitujengi. Yes, hazitujengi.
Labda kitu gani ambacho nakikumbuka kwa marehemu Maunda Zorro, kitu ambacho labda alikuwa hakipendi pale ambapo ulikuwa labda ulikutana naye kwenye kazi?
Kiukweli alikuwa mcheshi sana, huwezi kutambua hata umemkwaza, na hakuwa rahisi sana kumkwaza kwa sababu mcheshi, anafungamana na mtu yoyote muda wowote, mnapiga stori zozote. Alikuwa alive sana, alive sana ya. Na ni mwimbaji mzuri kama alivyoongea Domokaya, alikuwa na uniqueness yake ya uimbaji, mwimbaji mzuri ukizingatia ametoka kwenye family ya mziki, kwa hivyo alikuwa sawa sana. Kwa hiyo ni gap sana kiukweli, especially kwa wasanii wetu, madada zetu. Yes.
Unaweza kuniambia kitu gani kibadilike kwa wanamuziki ili kuwa na ushirikiano mzuri kabisa ulio sahihi na mashabiki kuweza kusema kweli hapa wasanii wapo sawa wanashirikiana?
Tuwe tunakombatiana kabla hata ya shida, ili hata ikitokea shida ule umoja unakuwa unamaanisha na watu wanaelewa. Ya, hicho kikubwa ni hicho. Ya, tuwe tunakombatiana.
Neno la mwisho kwa familia.
Kwa kweli Mungu awatie nguvu, azidi kuwapa joto. Sisi watu wao wa jirani tutakuwa nao kwa hali na mali. Kama hivi tupo hapa kwa tutashiriki nao kazi za hapa na pale katika kuwatia nguvu, na Mungu amrehemu kwa kweli mpendwa wetu.
Tumeona baada ya taarifa za kifo cha Maunda Zorro, wanamuziki wengi wamejitokeza kwenye mitandao na kuzungumza mambo mengi. Bwana, nakumbuka miaka fulani sisi tulikutana, sisi tulikaa pamoja tukacheka, sisi nini na nini. Unaonaje pale ambapo mtu akifa ndo watu wanazungumza mambo mengi sana, watu wanaanza kumposti, yani posti zinakuwa nyingi sana, wakati mtu akiwa hai watu hawaposti kabisa mtu mwenyewe, na ukaribu unakuwa mchache sana.
Ili kiukweli ili sisi wakati kama ulikuwepo, kwa sababu wakati tunakuja na Squeezer na Domo tuko njiani kwenye gari tuliliongelea sana ili. Unajua imekuwa kama tamaduni hivi kwa sisi Watanzania wengi kwamba mpaka tunapompoteza mtu ndo tunakuja kujua umuhimu wake. Yaani wakati yuko hai hatujui umuhimu wake wala hatumpi ile nafasi yake anayostahili. Mfano mzuri tunaweza kujichukulia sisi labda Mandojo na Domokaya na Squeezer. Ni watu ambao kwa kweli wanatufuatilia, watu wanatupenda muziki wetu, lakini tukija tukifa ndo utaona nguvu yetu. Yaani kwa sababu sasa hivi kama sawa wanatuelewa, lakini inakuwa kawaida. Ila tukifa ndo utaona sasa watu wanakuja kusupport, za jamaa walikuwa wazuri, walikuwa, lakini kiukweli hiyo ni kitu kibaya kwa sababu mfano mzuri Maunda ni msanii ambaye alikuwa anastahili kuwa kwenye nafasi yake kubwa sana na anastahili kuwa na mafanikio makubwa.
That's too bad.
Tofauti na mafanikio aliyokuwa nayo mpaka umauti unampata. Sasa kwa hiyo mimi nafikiri Watanzania sasa ifike wakati kwamba tuthamini vitu vyetu, hasa sisi wasanii wakati tuko hai. Wasisubiri mpaka tunakufa, Mandojo anakufa ndo watu wanaanza kusema sasa, jamaa mkali alikuwa akikutana na Domokaya yule, wanajua kwa mwema sana, siku hizi anakufa.
Kwa mwema sana
Jamaa alikuwa anajua anachana na vocal fulani. Sasa hivi wa msupport ili matunda yake au matunda yetu wote kama wasanii tuyapate, na hata tunapotangulia mbele za haki, basi hizi familia zetu tunazoziacha angalau sasa na zenyewe zinufaike kwenye zile kazi tulizozifanya. Kwa sababu mfano mzuri kama Maunda ameacha watoto watatu, amemwacha mume. Kwa hiyo kama angenufaika sana na zile kazi zake, ina maana mume asingepata kazi sana ya kulea wale watoto, kwa sababu kuna nguvu ambayo kubwa angekuwa ameiacha Maunda kutokana na kazi yake ya muziki anayoistahili, kwa sababu kazi zake zinajulikana, amefanya kazi nyingi nzuri. Ingalau sawa, sisemi kama anakosa kabisa, lakini nafikiri hatupewi ile stahiki yetu wasanii kama tunavyostahili. Kwa hiyo watu watuthamini wakati tuko hai, wasisubiri tumekufa ndo wakajua nguvu yetu au uwezo wetu tuliokuwa nao.
Kifa ndo kila mtu anajua kama ulikuwa artist, kila mtu ana post, kila mtu ana nini. Mtu anaweza kaachia nyimbo isifanyiwe hivyo promo yani. Sasa that's too
Maunda angetoa nyimbo wasingeposti labda hivi kama hivyo walivyoposti. Kwa nini watu support? Leo tulikuwa tunaongea tuna discuss tu mambo ya kawaida, lakini ni ukweli kabisa kwamba Watanzania wengi tumekuwa na utamaduni huo wa kuto kusupport watu wakati wako wazima. Tunasupport sana mtu akishakufa ndo tunaongea, tunaposti, tunafanya nini, baada ya kushikana mikono huku chini.
bad. Ni muda wa kubadilika tu.
Ni muda wa kubadilika na kuanza sasa kutengeneza ile
Thamini mlicho nacho kabla mjakipoteza. Simple hivyo.
kabla akijaondoka basi kipate stake yake.
Simple.
Domokaya, hii imekaaje?
Baba. Mimi nimekazia hapa ni kuthamini watu kabla wakiwa hai, waka enjoy, wakafaidi matunda ya thamani zao wakiwa hai. Sio leo hii mtu nathamini sana, tunaonekana tunajali sana na yeye hata hayupo tena. Mwenyezi Mungu amrehemu, hata hayupo tena, haoni huu upendo wote kwamba watu wote wanakuja, watu wote wana mourn for her, like wangekuwa wana support hata akiwa hai kwenye vitu vyake vingine, kwenye kazi zake, kwenye nini. That's how it's supposed to be. Nadhani ni muda wa Watanzania wabadilike, waangalie kama anavyoongea tu Dojo au Squeezer. Support watu wakiwa unawaona tayari. Watu waendelee kuishi, waendelee kufanya kama sehemu zingine. Yaani tusijaribu kuongea au kufanya tunajali sana watu wakiwa hawapo. Mimi nadhani ni kitu cha kujitafakari zaidi, maanake kuna leo amemfika mwenzetu, kesho atatufika, atanifika mimi, kesho atamfika mwenzangu Jojo, atamfika Squeezer, ni njia yetu sote. Kwa hiyo ni muda wa kuangalia jinsi gani ya kubadilika bana. Mtu anatoa kazi basi supportini, mtu anafanya support mtu kwa nafasi yake ambayo kajaliwa na Mwenyezi Mungu. Usifanye yakauzibe mpaka ti mtu apite uje umsifie baadaye, kwa sababu tunajua tukifa tutasifiwa sana. Sasa hicho ni kitu kibaya. Hivi unajisikiaje sasa hivi mimi niko hai afu nafikiria nikifa nitasifiwa sana?
Sasa ndio nini? Kwa nini nisisifiwe sasa hivi nikafanya mambo mengine yakaenda? Usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi? Kuvaa napendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. So hadisi za sungula na fisi we. Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.